Nataka nikwambie kwamba una potential kubwa ndani yako ambayo hiyo potential unapoijua utaweza kufanya mambo makubwa. Lazima ujue kwamba kila mwanadamu yoyote aliyeumbwa akawekwa hapa duniani, Mungu alimleta na package ya kitu kikubwa, package ya mambo makubwa, package ya vitu vya thamani ndani yake. Watu wengi leo wanaishi maisha chini ya viwango au wanaishi nje ya uwezo wao wa kawaida ambao Mungu ameweka ndani yako. Nataka nikwambie kwamba una uwezo ambao leo haujaanza kujua. Tunasema ni untapped potential. Kwanza unachotakiwa kujua kwamba bosi wako hakujui vizuri, wazazi wako hawakujui vizuri, hata ndugu zako hawakujui vizuri. Ila ungekuwa unajua kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako, leo ungeanza kutimiza mambo makubwa, kuwaza mambo makubwa, kufanikisha mambo makubwa na kuanza kuinuka kwa spidi. Kusoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28, anakuambia hivi kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu, akamiliki, akatawale, akafanikiwe, akawe mtu mkuu. Hemu angalia, umeumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini pia Mungu unamhesabu kama nini? Ana nguvu kiasi gani? Ana uwezo kiasi gani? Ana mamlaka kiasi gani? Na anaweza kufanya mambo gani hapa duniani? Sasa leo nataka nikutoe wasiwasi ni kwamba hali unayopitia kwa sasa haipimi uwezo wako ambao Mungu ameweka ndani yako. Kile kitu ulichokisomea hakipimi ule uwezo wako. Ndio maana huwa nawaambia kwamba kile kitu ulichokisomea darasani, usipokuwa makini, kinaweza kifunge kile kipawa na nguvu kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Mimi nataka nikwambie kwamba unaweza kuwa chochote, unaweza kuwa mtu yoyote. Wale ambao unawaona leo wamefanikiwa, wamefika mbali, wamekuwa watu wakuu duniani, ni wale ambao si kusema wao hawakupitia changamoto, si kusema wao hawakupita kipindi cha maswali ya kujiuliza hivi kweli mimi ni nani na nitafika wapi? Ila waliweza kugundua kwamba thamani iliyoko ndani yao ni kubwa kuliko kawaida. Uwezo ambao Mungu ameweka ndani yao ni mkubwa kuliko kawaida. Waliamua kutoka chini ya meza, waliamua kutoka eneo la kujidai, waliamua kuchukua hatua, na mpaka leo ndio maana unaona wameanza kubadilika na wamekuwa watu wakuu. Nataka nikwambie kwamba chochote kile unachokitamani una uwezo wa kukipata. Yeyote ambaye unatamani uwe, una uwezo wa kuwa na zaidi. Unachotakiwa kujua kwamba mtu yeyote duniani hakuna mwenye uwezo mkubwa zaidi yako. Wewe una kitu cha thamani. Unachotakiwa kuamua ni kwamba leo nahitaji maarifa fulani yanayonihitaji nipige hatua fulani, kwa sababu kila mwanadamu amezaliwa akiwa na uwezo, akiwa kiongozi. Ila watu unaowaona wameongoza duniani ni pale walipoamua kuanza kunoa uwezo wao na kuamua kuwa viongozi wale ambao wako ndani yao. Kumbuka, ndani yako kuna uongozi, ndani yako kuna uwezo, ndani yako kuna nguvu, ndani yako kuna maono makubwa, ndani yako kuna ile hamasa, kwa sababu kila mwanadamu alipewa hamu ya kuwa anahitaji kufanya jambo kubwa, ila ni wachache ambao wanafanya zile hamu zao, matarajio yao, matamanio yao, hatua za maisha yao ziweze kudetermine kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yao. Mimi nataka nikwambie leo unaweza kuwa chochote. Unachotakiwa ni kuamua kuanza leo. Unataka uanze na nini na unataka kuwa nani hapa duniani? Una uwezo wa kuwa rais, una uwezo wa kuwa mbunge, una uwezo wa kuwa injinia mkubwa, una uwezo wa kuwa rubani, una uwezo wa kuwa mwimbaji mkubwa, una uwezo wa kuwa kocha mkubwa, una uwezo wa kuwa mchezaji mkubwa, na una uwezo wa kupiga hatua na kuwa nyota hapa duniani. Nataka nikwambie leo, amua kuchukua hatua. Nataka nikwambie leo, amua kuanza kufanya jambo kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba leo amua kugusia kitu fulani ambacho kitaweza kufanya matokeo ya tofauti kwenye maisha yako. Kumbuka, Nguvu unayohitaji ipo ndani yako. Uwezo unaohitaji uko ndani yako. Mamlaka unayoyahitaji yako ndani yako. Ukiamua leo kuchukua hatua, na kupa uhakika utaanza kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa leo chukua hatua, kwa sababu kitu kikubwa kilichoko ndani yako usikubali kuja kufa na kukizika. Kumbuka tuna vitabu vitakavyoweza kukuongoza kwenye mfumo mzima wa kutambua kile kitu kikubwa ambacho Mungu amekiweka ndani yako na namna ya kuweza kukitimiza. Lakini pia kuna vitabu vya kuweza kukuongoza hatua kwa hatua. Lakini pia tuna kozi ambayo ukitutafuta tutakufundisha hatua kwa hatua ni namna gani una uwezo wa kuwa nyota, mtu mkubwa na kutimiza kusudi la Mungu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.